Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako, e Bwana. Siku ile Yesu alifika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi. Wakaweka miguuni pake akawaponya. Hata ule mkutano wakastaajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona. Wakamtukuza Mungu wa Israeli. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani, hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7 na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano akaketi chini. Akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, makanda 7 yamejaa. Neno la Bwana. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu katika Jumatano ya juma la kwanza la Majilio. Neno la Mungu katika Injili ya Mathayo na hususani sura hii ya 15 aya 27 inasema, wakala wote wakashiba. Masomo ya leo yanatupeleka mlimani. Katika somo la kwanza, Isaya sura 25 aya 6 hadi ya 10, anatabiri kwamba siku itafika ambapo Bwana wa majeshi atawaandalia mataifa yote karamu kubwa iliyojaa kila aina ya vinono na urojorojo wake. Karamu hii itafanyika katika mlima wa Bwana. Katika karamu hiyo mataifa yote wataunganika kuwa ni familia moja. Ni wakati huo ambapo Bwana atafuta machozi na kila aina ya huzuni. Na ndipo mataifa watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja. Kitabu cha Nabii Isaya sura 25 aya ya 9. Alichotabiri Nabii Isaya kinapata utimilifu katika Injili ya leo, sura ile ya 15, Injili ya Mathayo aya 29 hadi ya 37. Yesu anapanda mlimani na kuketi. Makutano wengi wanamfuata wakiwa na wagonjwa wa kila aina, naye anawaponya wote. Lakini baada ya utume huo, Yesu anafanya kile alichotabiri Nabii Isaya. Anawaandalia karamu na kuwalisha makutano kwa mikate 7 na visamaki vichache. Wakala wote wakashiba na kusaza makanda 7 yamejaa. Wakati wa Majilio tunaalikwa kwenda mlimani kumsikiliza Bwana na kushiriki karamu aliyotuandalia. Mlima wetu wa leo ni altare takatifu, ambapo neno la Mungu na chakula cha Bwana, yaani Ekaristi takatifu, huandaliwa kwa ajili yetu. Tunaalikwa kwenda kuponywa na udhaifu wetu, si wa kiroho tu bali hata wa kimwili, ili kujiandaa vyema kumpokea Masia. Kristo anakuja kwetu kama Masia na mchungaji anayekuja kutulisha, kutunywesha na kutuongoza. Ni kipindi cha neema, neema ambazo tunazipata kwa kusikiliza neno lake, neema ambazo tunazipata kwa kushiriki sakramenti zake takatifu, na hasa Ekaristi takatifu na ile sakramenti ya kitubio. Tumwombe Mungu basi neema ya kujiandaa vyema.
Ili msimu huu na kipindi hiki cha Majilio kituweke tayari kiroho ili kuweza kushiriki karamu ya Kristo atakayezaliwa kati yetu tukiwa watu safi. Ninawatakia basi nyote siku njema na Mungu atubariki sote.